Kwa gari mwanamke mfanya biashara walimkamata hapo jana. Ukanda wa video unaonyesha kisa hicho ulisambazwa jana kwenye mitandao ya kijamii na kuvutia hisia kali kutoka kwa Wakenya. Mwanamke aliyeburutwa ametambuliwa kwa jina la Beatrice Magolo na alipata majeraha mwilini. George Maringa anaarifu kwa kina.
Video hiyo ya sekunde 17 imesambazwa kupitia mitandao ya kijamii. Gari hili jeupe la askari wa kaunti ya Kisumu au Kanjo kama wanavyofahamika na wengi, wanaonekana kumdhulumu Beatrice Magolo kwa kumburuza barabarani kwa kasi mno. Nyuma yake waendesha bodaboda wamefuata gari hilo. Hiki sasa kimekuwa chanzo cha hamaki kwa Wakenya, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, kulingana na Beatrice mwenye umri wa miaka 38 na ambaye ni mchuuzi wa bidhaa rejareja, alikuwa kwenye barabara ya Ang'awa akielekea kwenye kituo kikuu cha mabasi mjini Kisumu, ndipo kundi la wanaume likaanza kumshambulia.
Nilikuwa natembea huko side ya General hapo. Nimestukia tu wamenizingira wote na pick up. Wakaanza kuvuruta hii mali yangu kwa kichwa. Alafu wakaanza kunivuta niingie kwa gari, kata. Alafu kuna mwingine anaitwa Nyumba. Akashika mkono yangu akiwa kwa gari. Alafu mwingine anaitwa Wiki. Akaanza kusukuma matako yangu niingie kwa gari, nikakataa. Wakasema watoe gari. Wakaanza kunivuta na gari mpaka huko.
Walijaribu kumkamata na kumrusha sehemu ya nyuma ya gari hilo aina ya pickup, jambo lililovutia wahudumu wa bodaboda. Ndipo dereva akaongeza kasi bila kujali kwamba alikuwa anamburuza na kumuumiza Beatrice. Walisonga kwa takriban mita 300 hivi, huku nguo zake zikiwa zimechanika kutokana na unyama huo. Isitoshe, polisi walimkamata mwanawe wa umri wa miaka 22 aliyejaribu kumwokoa mamaye.
Beatrice alifanyiwa operation ya hernia, akona kidonda kwa tumbo yake. Sasa hiyo siku walipiga Beatrice mpaka tukabeba Beatrice mpaka St. Jairus, watu wa Kanjo.
It is a barbaric behavior and we cannot accept. And I want to call on the head of the department of that inspector to come out strongly and take an action.
Tume ya Haki za Binadamu KHRC vilevile imejitokeza na kukemea uhuni huo, huku ikimtaka gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na serikali ya kaunti hiyo kuhakikisha kwamba askari hao wamekamatwa. Kulingana na taarifa iliyotolewa na afisi ya mawasiliano ya umma, serikali ya kaunti ya Kisumu imeanzisha uchunguzi mara moja na watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua kali za kisheria. Utovu wa nidhamu kutoka kwa askari hao sasa ukionyesha mara nyingine tena jinsi wachuuzi hudhulumiwa. Macho sasa yatakuwa kwa idara ya polisi kuona hatma ya askari hao na iwapo Beatrice Magolo atapata fidia. George Maringa, KTN News.
Na mtazamaji, sasa tunawajiunga na mwandishi wetu Kevin Ogutu ambaye anafuatilia taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu. Kelvin, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Bila shaka ni kisa cha unyama, na basi tunapenda kujua ni hatua ipi ambayo imeweza kuchukuliwa sasa na usimamizi wa kaunti ya Kisumu.
Naam, asante sana kaka Nick Wambua. Nipo hapa mbele ya lango kuu la mahakama ya Kisumu ambapo muda chache uliopita tuliweza kuzungumza na baadhi ya wakili, baraza la wakili humu nchini, wakikemea vikali tendo ambalo liliweza kushuhudiwa hapo jana. Lakini ili nianze kwa kukujibu kile ambacho kimeweza kufanyika ni kwamba usimamizi wa baraza la jiji la Kisumu wameweza kuwatambua wanne kati wale 12 ambao wanakisiwa kwamba walihusika katika tukio hilo. Kwa hivyo kufikia leo tayari wanne, dereva mmoja na askari watatu wameweza kupewa barua za kuwaachisha kazi kwa muda, huku uchunguzi bado ukiendelea. Kwa upande mwingine vile vile tulizungumza na naibu gavana wa kaunti hii ambaye anaitwa Dr. Matthew Owili, ambaye vile vile alituhakikishia kwamba walikuwa maaskari 11 na dereva ambao walikuwa katika gari hilo na ambao kwa kiasi kikubwa waliweza kumdhulumu mama huyo ambaye anaitwa Beatrice. Kwa hivyo ni suala ambalo bila shaka limeweza kuzua hisia kali kutoka kwa baadhi ya watu na makundi mbalimbali. Na hapa nipo na baadhi ya wakili baraza la wakili humu nchini LSK, na wamezungumza na waandishi wa habari dakika 5 tu ama 10 zilizopita. Ningependa kuanza na Janet Anyango.
Karibu kwenye KTN News. Ni swala ambalo bila shaka Wakenya wangependa kujua imefikia wapi, na ili uweze tu kuwaeleza Wakenya kile ambacho mmeweza kutueleza hapo awali, nyinyi kama mawakili na hasa FIDA, mna yapi ya kusema na ni hatua gani mtachukua kisheria na vile vile kuweza kumsaidia mama huyu Beatrice?
Asante sana. Ningependa kusema kwamba kitendo ambacho kilifanyika ni kitendo ambapo sio haki, sio sahihi. Huu mwezi ambao ni mwezi wa tatu, March, ni mwezi ambao tunasherehekea sana zile haki za kina mama ambazo zimeweza kutimishwa. Kwa hivyo tukiona kama mama anadhulumiwa ni jambo la kusikitisha sana, na tungependa kumrai kiongozi wetu wa kaunti Profesa Anyang' Nyong'o aweze kujitokeza na aweze kuongelesha watu wa Kisumu County na hata kina mama, aweze kusema kwamba kile ambacho kilitendeka ni kitendo mbaya kabisa. Kweli najua na nimeona ile barua ambayo aliandika akisema kwamba yeye hakuwa karibu, ako Nairobi kwa kazi, na amesema kwamba wale maafisa ambao walishughulika waweze kutolewa kazini kwanza, wakae kando ili uchunguzi ufanywe. Tunashukuru sana kwa hiyo hatua, lakini ni vizuri kabisa kwa sababu sisi tuko na hofu kwamba leo ni huyu mama, kesho atakuwa mama mwingine, kesho tena mama mwingine. Tunasema kwamba haki za kina mama ni pia ni haki za kibinadamu. Tunaomba kabisa wanaohusika wote, city manager wetu, tunashukuru kwa ile ambao tumeona amefanya. Amesema kwamba watapatia yule mama stall ambapo anaweza fanya kazi yake, anaweza fanya biashara yake. Tumeona kwamba akisema kweli matibabu ambayo atapata katika hospitali ya umma itakuwa ya bure. Hiyo yote ni sawa, hatukatai na tunashukuru, lakini pia tunasema ni vizuri wale ambao wamekiuka haki ya huyu mama waweze kuchukuliwa hatua, na hatua ambayo ni ya kisheria. Sasa sisi kama shirika la kina mama mawakili FIDA Kenya huwa tuko na hatua ambayo tunachukua. Ya kwanza kumpatia counseling. Tuko na counselors ambao tutafika kwake. Jana wakati hii kitendo ilifanyika, mimi nilikuwa kwa conference ya kina mama hapa Kisumu. Kwa hiyo conference kina mama waliposikia hiyo video kulikuwa na machozi sana, kwa sababu watu walikuwa wanasema huyu atakuwa ni mama yako, atakuwa ni dada yako, atakuwa ni mtoto wako. Kwa hivyo na hisi kwamba kama mimi mwenyewe nilihisi uchungu sana, sembuse yule mama anasikia vipi. So kama FIDA tutajitokeza kweli tuweze kumsupport. Alafu pia ile hatua ya kisheria pia tutajitokeza, tutafanya kazi na shirika la LSK ambao wako hapa na shirika la haki za kina mama. Tunapenda kusema na tunarudia, haki za kina mama ni haki za kibinadamu, na huyo mama ako na haki ya kuweza kutetewa. Asante.
Naam, asante sana. Iwapo muda utatukubali, kuna baadhi ya maswali ambayo yameweza kuibuka, mojawapo ikiwa ni jinsi gani maaskari hawa waliweza kupata mafunzo kwa kile ambacho tumeweza kuona na kutoka kwa baadhi ya wale ambao wameweza kuwa na shida kama hii na hawa maaskari ama kanjo. Swali moja ambalo lilikuwa nikijitokeza ni namna gani wanaweza pewa mafunzo ili tusiwe na wale ambao wako na pupa ya aina hii.
Asante sana. Tukiangalia ya mambo tunaona ya kwamba nafikiri county wangechukua jukumu la kuwafanyia a series of training kwa wale ambao wanawaleta katika kazi ya county askaris. Tunaelewa ya kwamba na kwa yale ambayo investigations, tukiongea na wengi wao wanasema kwamba ni wale wanachukuliwa tu ili wasaidie kuweka order kwa town. So ile tunaangalia sana ni wangechukua jukumu ya kufanya some form of training so that wakiendelea kufanya kazi yao hawadhulumu haki za wengine. Kitu cha kushangaza ni ya kwamba tumekuja kujua vile wanafanya kazi baada ya picha ya jana kutembea kwenye mtandao. Tunashangaa wale ambao hawajapata nafasi ya kuonekana kwa picha kwa magazeti ni nini wanafanyiwa haswa. Kwa hivyo kama wana Law Society of Kenya tumeamua tukuja pamoja tuone ya kwamba wale ambao walifanya hicho kitendo wameletwa kotini, huyu mama apate haki yake, kwa sababu atakuwa ni mfano wa wale ambao haki zao hawajatetewa kwa wale wamedhulumiwa, kwa sababu maybe mtu wa media hakuwa hapo ama mtu hakuchukua picha akaweka mtandaoni. Ndio.
Naam, asante sana. Hao ni baadhi ya mawakili, muungano wao wa mawakili wa kike FIDA Kenya, wakitueleza Maoni yao kuhusiana na tukio hilo la kushangaza bila shaka ambalo liliweza kushuhudiwa hapa jana masaa ya mchana hivi. Na kufikia hapo sina la ziada. Bila shaka haya yote tutaweza kuyaweka pamoja kwa watazamaji wetu kwa habari za hapo baadaye, lakini jinsi nilivyowaeleza hapo awali ni kwamba tuliweza kuzungumza na naibu wa gavana wa kaunti ya Kisumu Dr. Matthew Owili. Hebu tusikie kile ambacho aliweza kusema kuhusiana na swala hili.
And women and to the women of Kisumu in particular over what happened yesterday. I did also mention that the governor did take a very decisive action in suspending those who are involved, 12 in number. Each of them is going to get an individual letter suspending them. Now you're asking whether only suspension is enough. Now you normally, in terms of, because we also want to follow the law, you suspend people and allow for investigations. Then once the investigations are out, okay, then now you can do the other, needful thing to do. And so if found culpable, those 12 officers will definitely face the sack. Okay, we are not going back on that one.
The city manager mentioned 4, not 12.
No, 12. They are 12. Yeah, I am talking to you as the deputy governor. There are 12 of them. Each one of them are going to get their letters today. In fact, by 10 a.m. today, they have to leave the force as we investigate, okay, because what happened yesterday is completely unacceptable.
Your comment on the conduct of officers, because there seems to be some lack of training.
Well, lack of training. They have been trained, but not exhaustively, so the county is still looking for ways of giving exhaustive training to the team. But I think I want us to view this in the aspect of every other department. I think even in the police, you get rogue policemen. Even in the army, you may get rogue, army officers, yeah? So even in our force, I think we have some of them who are rogue. I'm not afraid to say that. And what we have decided is that we will, okay, ensure that those who are rogue are eliminated from the force, because we need a very friendly, enforcement team to ensure that our people are safe and are guided accordingly.
But do you have a manual for them? As you take action, it means you'll be referring to what you have provided.
A manual, and we have a county security policy, okay? And we've taken action in the past, by the way, and some of these actions, when they're taken, you don't have to come to the press to say it. This one now, we're just coming to the press because of the magnitude of what may have happened. But I can tell you for sure that the governor is committed to ensuring that the enforcement team that we have in Kisumu is friendly and can guide, because they're just really supposed to guide people.